Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yatiyanna ala nnasi zamanun. Sikiliza hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, hakika zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u bima akhadha almala, hatojali mwanadamu ni njia gani ameitumia kuitafuta mali, amin halalin am haramin, je, ni njia ya halali au ni ya haramu? Wallahi, njia hizi leo tunazotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekithiri na kujaa katika zama zetu za leo. Mtu anaona hapa mahala anapofanya ni masala ya haram, lakini hataki kujua, kwa sababu kuna pesa nzito, kwa sababu kuna pesa ambayo anahisi akiipata itamkomboa kwenye dhiki, itamkomboa kwenye tabu, itamtoa kwenye misukosuko ya kudharauliwa na watu, juu ya ufukara na umasikini aliyokuwa nao. Yuko tayari kulifanya jambo hilo maadamu anakwenda kupata pesa. Na ndio leo imekithiri, watu wanauana kwa sababu ya mali. Leo watu wanachinjana kwa sababu ya mali. Leo inafikia mahala mtu anakwenda kummaliza hata ndugu yake wa damu kwa sababu aweze kurithi mali peke yake. Haya ndiyo aloyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika zitakuja zama kwa watu, itafikia mahala yule mwenye kuikusanya mali hatotaka kujua hii mali anayoikusanya ni ya halali au ni mali ya haramu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083.